Muhimu katika maisha yenu, si ndio? Maisha yangu na maisha yenu. Sasa ningeomba mmoja wenu read for me. Soma tu kwa nguvu hao wengine wapate kusikia.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Mnasikia? Haya. Haya, soma naye. Endelea tu.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Waefeso 6 kwanza 1 hadi 3.
Umesikia? Kule nyumbani tumepewa watu wawili muhimu katika maisha yetu, baba na mama. Wanawashughulikia katika masomo yenu, wanawashughulikia katika kula kwenu, wanawashughulikia katika every basic need ya mtoto, si ndio? Kila unachotaka mzazi anashughulika. Hata wameshughulika, ndio maana mmekuja hapa show. So Mungu anatuambia nini hapa? It is a commandment. Ni amri hii. It is a commandment that we must obey and respect our parents. Lazima tuwaheshimu wazazi wetu, baba na mama. Ukiheshimu baba na mama nyumbani, utaheshimu walimu shuleni. Ukitii wazazi, utatii walimu shuleni. Na ukiwaheshimu baba na mama na ukifanya vile wanataka, watakasirika? Watafurahi, si ndio? Furaha yao ndio kufanikiwa kwako katika mitihani. Kukasirika kwao ndio kufail kwako katika mitihani. Maana wanapofurahi, ukienda shuleni, ukiheshimu walimu, walimu pia watafurahi. Na walimu wakifurahi, wazazi wakifurahi, utafail mitihani. Lakini wazazi wakikasirika na walimu wakasirike shuleni, obvious utakuja na E. Ukikuja na E, wewe mwenyewe utafurahi, wazazi watafurahi, wewe utakuwa hauna raha na wazazi pia watakuwa hawana amani. So tunafundishwa kule shuleni, charity begins where? At home. Na mitihani ya wazazi ni rahisi. Mwanangu John, nenda ukafungue ile mbuzi ulete hapa. So unaona ni mtihani rahisi sana. You have to go and bring the goat. Lakini utakataa. Useme I'm not going, I've been given a lot of homework. Baba atafurahi, atakasirika. Na upande wa wasichana wanaambiwa osha vyombo. Na hata siku hizi wavulana pia wanapika, si ndio? Siku hizi hakuna cha msichana wala mvulana. Lako ni kuobey and respect your parents where? At home. Alafu ukitoka pale kama umetia amani, ukienda shuleni ukiheshimu walimu, watakupenda na watakusaidia kwa somo lolote lile ambalo watakufundisha. Lakini ukikasirisha wazazi, hata shuleni utaelewa chochote. Hautaelewa kabisa. Hautafanikiwa kabisa. So we have to start at home, alafu tumalize na respect na heshima wapi? Kule shuleni. Mmenielewa? Maombi ni bure. Mngependa niwaombe? Mkirudi shuleni, Mungu awalinde, awafanikishe katika mitihani yenu mnayoiendea. You only have 2 weeks to do your exams, isn't it? Sasa niwaombee muende shuleni, mkirudi Mungu awaondolee ule uoga, panicking, na awafanikishe katika masomo yenu. Mngependa niwaombee? Asimameni. Let us just bow down our heads and you say after me. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mchana mwema. Asante kutuamsha na kutulinda na kutuleta hapa show kujifundisha mengi. Tunalitukuza jina lako. Futa majina yetu katika kitabu cha waovu na ukayaandike katika kitabu cha wenye haki. Asante kutenda, asante kutimiza. Tunakushukuru maana umetenda na kutimiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanafunzi hawa naweka tu mikononi mwako Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru jina lako, ee Mungu mwenye uwezo mkuu Masia, maana ni wewe ndio umewaleta mfalme mema. Asante kuwajalia kule kulisikiliza neno lako, maana wewe Mungu ni neno. Baba wa mbinguni, tazama mfalme mema, walinde hapa show, walinde watakapokuwa wanaenda nyumbani. Bwana Yesu, shule hii na ikabidhi tu mikononi mwako Bwana. Tazama watoto hao watakapofika nyumbani, kawape Masia Kule kuwatii na kuwaheshimu wazazi wao Bwana, kutii na kuwaheshimu walimu wao Masia, ili wakaweze Baba kufanikiwa katika masomo yao. Kawaondolee uoga, kawaondolee ujinga, kawaondolee upumbavu Baba, na ukawaumbie akili zako zisizo na mpaka Baba. Bwana Yesu, kawafanikishe katika masomo yao, kawafanikishe katika mitihani yao wanaoiendea. Baba wa mbinguni, ninalitukuza jina lako, ninakushukuru mwana Mungu, e Mungu mwenye uwezo, Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru nikiamini umetenda na kutimiza, na ni katika jina la Yesu Kristu Mwokozi wetu, amen. Asante.